E bana, mambo vipi? Karibu tena, ni time nyingine tena ya kuendelea kubadilishana stori zote za kiburudani ambazo zina trend kwenye social media kibongo bongo. Tumeanza mwaka 2025 na stori kubwa zaidi kwenye burudani tasnia ya muziki ni wasanii wakubwa ambao wanafanya poa kinoma noma pale Usafini, Zuchu pamoja na Mbosso Khan. Sasa stori kubwa ni kwamba Mbosso pamoja na Zuchu wanaondoka Usafini, and of course ukipita kwenye akaunti zao za Instagram, kwa upande wa Mbosso bado hajatoa ule utambulisho wa kwamba yupo signed under Wasafi, au sio? Lakini kwa upande wa Zuchu ametoa ule utambulisho ya kwamba yupo signed under WCB Wasafi, na alifanya hivyo tangu siku ambayo ameandika barua ya wazi kwa Mondi na kumwelezea mambo ambayo anayapitia pale Usafini, lakini pia media ya Wasafi namna ambavyo ina muharas kinoma noma. Sasa Mbosso amefanya mabadiliko kwenye akaunti yake ya Instagram baada ya stori kuwa kubwa kinoma noma kwamba Mbosso anaondoka Usafini, lakini pia akamalizana na Lukuga bosi wake na akampa blessing zote za Mbosso kwenda kuanza kujitegemea. Sasa hii so mara ya kwanza kwa wasanii kutoka kwenye lebo, na tutaangalia hapa ni mabadiliko gani ambayo Mbosso ameyafanya kupitia akaunti yake ya Instagram, anakuja na kitu gani kipya, kwa nini kafanya yote hayo. Wasanii wengi sana wamekuwa wakitoka kwenye lebo. Kwa mfano mzuri kabisa ni Whozu, kama unakumbuka hapa siku tatu nyuma amejitoa kwenye record label yake ya Too Much Money ambayo inamilikiwa na Fred Vunjabei, lakini pia Fred Vunjabei aliandika kupitia IG story yake na kuelezea namna ambavyo wameishi na Whozu, lakini pia wamempushi kwa namna moja ama nyingine, na wao pia wamempa baraka zote za Whozu kuanza maisha mapya. Sasa maisha ya lebo ya muziki kama ni timu ya mpira tu, sio kama familia ya tumbo moja. Jambo kubwa la mafanikio ya lebo ni kukuza, kuibua vipaji. Kila industry inahitaji kupata lebo kubwa ambayo inakuwa na nguvu ya kuinua, kukuza vipaji na kuipa heshima na thamani kubwa zaidi industry. Kama nakumbuka pia sio mara ya kwanza wasanii kutoka pale Usafini, alikuwepo Rich Mavoko, Richard Mavoko akatoka, lakini pia alikuwepo Harmonize akatoka na akaanzisha lebo yake pia Konde Gang na akaweka pale wasanii kadhaa, lakini sasa hivi kabaki Ibra ndo anafanya poa pale kinoma noma. Lakini pia Songo Mbingo lilitokea kipindi ambacho Harmonize anaondoka pale Usafini, masuala mazima ya kulipishwa zaidi ya milioni 500 ili kuterminate mkataba. Lakini pia Vanny Boy Rayvanny akaondoka pale Usafini kwa blessing zote kutoka kwa Mondi na still wana ukaribu mkubwa kinoma noma. So ni kawaida sana kwa msanii ambaye anaona amekuwa na anaweza akatoka kutoka kwenye lebo na kwenda kujitegemea. Sasa lebo yoyote yenye malengo chanya na kubwa lazima iwe na transformation, haswa kwenye kutengeneza wasanii wapya kila awamu fulani ambao wanajiwekea. Hii ni faida kubwa kwa industry, kwani uwanda wa tasnia huzidi kukua na kuweza kupata flavor mpya, lakini pia nguvu mpya na kusongesha ushindi kitaifa. Nikupe mfano tu, sasa hivi mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana sasa hivi yuko pale Usafini ni kijana ambaye ametoka Uswahilini kachukuliwa kutoka huko mtaani kaletwa pale Usafini, lakini anafanya kazi na yuko poa kinoma noma. Kamkuta pale Lavalava, kamkuta Mbosso, kamkuta Zuchu and then kamkuta bosi mwenyewe Lukuga, lakini still bado anafanya poa. Ilikuwa ni ingizo jipya mwaka jana na story ilikuwa kubwa kinoma noma mitaani kwamba Mondi anaongeza msanii mpya, story zikawa nyingi sana, nani anakuja, nani anaondoka, maybe wakahisi kuna msanii anaondoka, lakini D Voice akaingia na burudani mpya kwenye Bongo Flava. Ni kama raza fulani ya muziki mpya ambayo imekuja sasa. Ukizungumzia kwa mfano record label ya Mavin Record ni moja kati ya lebo kubwa sana kwenye industry kwa zaidi ya miaka 12 ambayo inaipa heshima kubwa sana industry ya muziki nchini Nigeria. Sasa hakuna msanii mwenye njaa ya mafanikio asiyetaka kusimamiwa chini ya lebo hiyo. Kwa mfano mzuri kabisa wasanii ambao wametoka chini ya lebo hiyo ambayo yuko chini ya Don Jazzy ni Tiwa Savage, lakini pia Dr. Sid, The Prince, Wande Coal pamoja na wasanii wengine ambao walikuwa ni wasanii wa kwanza kwenye lebo hiyo, lakini baadaye baada ya kutoka wakaamua kusepa. Lakini pia ukiachana na hivyo, kuna wasanii wengine wapya zaidi ya 13 ambao wameingia kwenye lebo hiyo. So lengo kubwa ni kukuza muziki, lakini pia kuongeza flavor mpya kwenye game. Sasa ukiangalia sasa hivi Kwenye lebo hiyo ya Mavins kuna wasanii ambao wamekuja na wanafanya poa kinoma. Kuna Ricardo Bank, wengi tunampata, lakini pia Korede Bello, kuna DJ DNA, lakini pia kuna Iyanya. Sasa hawa ni moja kati ya wasanii ambao wamefanya poa sana, lakini baadaye wakaondoka. Sasa ukiangalia kwenye kizazi kipya sasa hivi, maingizo mapya, kuna Magix, Ladipoe, Crayon, kuna Bayani, wako wengi kinoma noma, lakini pia ni record label ambayo ina maproducer wake, lakini pia waandishi ambao wanaandika ngoma ambao wako chini ya lebo. Na usimsahau pia Rema, moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa kinoma noma, Ayra Starr pamoja na Johnny Drille, wote wapo chini ya record label ya Mavin. So kuna muda ikifika pia wataamua kuondoka. So jambo zima la wasanii kuondoka na kusainiwa ndio maisha halisi ya record label duniani kote. Haijalishi msanii kaondokaje, lakini pia hata hizi big three label kubwa duniani inatokea Universal Music Group wasanii wanaondoka, lakini pia Sony Music Entertainment wasanii wanaondoka, hata Warner Music Group pia wasanii wanakuja wanakuzwa na mwisho wa siku wanaamua kusepa. So hiki ambacho kinatokea Usafini sio kitu kigeni. Hata hapo hapo pia kuna wasanii ambao walikuwepo wakakuzwa na mwisho wa siku wakaamua kuondoka. Kama nilivyokuambia kwamba Mbosso wakati stori yake ikiwa ni kubwa kinoma noma kwamba anaondoka Usafini, na ni kufuatia taarifa ambazo zilitolewa na Baba Levo kupitia akaunti yake ya Instagram, ilikuwa ni tarehe 29 ya mwezi wa kwanza, zikidai kuwa Mbosso ameruhusiwa kutoka Usafini na kujiendeleza kama msanii huru, lakini uongozi wa WCB bado haujathibitisha rasmi taarifa hizo, na ni hali ambayo inazidi kuleta sintofahamu kwa mashabiki. Na ukiangalia pia kwenye akaunti yake ya Instagram bado hajaondoa ule utambulisho ya kwamba yupo chini ya WCB Wasafi, so bado kaacha. Ni kitu ambacho pia kinaibua maswali mengi sana kwamba kama anaondoka inakuwaje, mbona utambulisho kawacha? Lakini kile ambacho kinaibua maswali mengi zaidi ni hatua ya Mbosso kuondoa au kuficha picha zake zote kwenye akaunti yake ya Instagram, ingawa haijafahamika ikiwa picha hizo zimefutwa kabisa au amezihifadhi kwa matumizi ya baadaye. Sasa kitendo hicho kinaonekana kama dalili ya maandalizi mapya kwenye safari yake ya muziki. Hata hivyo, kwenye bio yake ya Instagram kama nilivyokuambia, bado inamtambulisha kama ni msanii wa WCB Wasafi, ikimaanisha kwamba rasmi bado ni sehemu ya familia hiyo ya muziki. Sasa inawezekana kwamba mchakato wa kuondoka kama upo haujakamilika, au huenda taarifa za kuondoka kwake ni uvumi tu. Mengi zaidi tutafahamu hapo baadaye. Kama kweli Mbosso anajipanga kuwa nje ya WCB, hatua hiyo inaweza kufungua milango ya mafanikio mapya kwake, lakini pia ikizingatiwa kutokana na kipaji chake kikubwa na mchango wake kwenye lebo hiyo kubwa Afrika Mashariki. Kwa sasa mashabiki wanangoja kwa hamu taarifa rasmi kutoka kwa Mbosso au WCB ili kupata uhakika zaidi kuhusu mustakabali wa msanii huyo na mipango yake ya baadaye. So mambo yamekaa hivyo, Mwamba kaamua kudelete picha zote kupitia akaunti yake ya Instagram. Sasa je, ni mwanzo wa safari mpya kimuziki? Anakuja na kitu gani? Na ukipita kwenye akaunti yake ya Instagram utakuta tu kwenye biography yake pale ameacha kwamba ni artist Mbosso Khan, musician, lakini pia ni actor, lakini pia signed under WCB Wasafi label, Fancy Club ni Khan FC. Afu akatagi hapa wimbo wake mpya, lakini pia kuna link ya ngoma yake mpya, lakini kafuta picha zake zote. Sasa tusubirie kuona anakuja na ujio gani, na kubwa zaidi stori zote nini kinaendelea tutakuhabarisha hapa. Kubwa zaidi ni kusikwa stori zote za kiburudani ambazo zina trend kwenye social media. Make sure kwamba unakaa karibu nasi kila wakati ili usipitwe na stori zote za kiburudani.